Sisi tukimfunga Ethiopia tunakwenda na pointi 7.
Tunaenda pointi 7. Ndio.
Mchezo wa mwisho tunacheza Benjamin Mkapa.
Mashabiki wa Simba wako serious sana na dabi ya wanawake kuliko wanaume. Yaani hii dabi ya wanawake hii ndio mmeamua.
Mpira wao kwa kina Pogba, umeona mpaka inafika hatua wanaonewa huruma.
Mimi naona kuna watu wamemwaga vitita, bwana mnyama afe, pesa hii hapa. Na
Wajue nini mahitaji ya taifa. Mchezo mgumu, lakini inshallah. Mimi kuitwa kwa Mbwana Samatta, kuitwa kwa Msuva, sijamaanisha kama ndo waanze first 11.
waanze kucheza.
Kuna watu wengine wamehamisha mpaka kambi.
Wametia mzigo kwamba kambi sio hapa tena.
Yani wameenda mafichoni huko.
Karibu Touchline ya Finest Online tunapokuletea vichwa vya habari vikubwa vilivyoongoza ulimwengu wa soka nchini Tanzania. Tuko na stori nyingi sana, zipo stori za sindano, zipo stori za Young African mpaka sasa hivi kutokujibiwa barua yao ya maombi ya kutumia uwanja wa KMC, lakini vile vile timu yetu ya taifa kesho kutwa tarehe 16 tuko dimbani tena kumenyana na Ethiopia ambao hapa nyumbani kwetu atulitoa 0-0. Nikukumbushe vile vile kwamba Simba wameomba ratiba yao ya kucheza dhidi ya Pamba ibaki pale pale tarehe 22 pale CCM Kirumba. Niko na Miraji mara moja huko tunawezesha na wababe wa bima nchini Tanzania, MJN Insurance Company, ambao hawa wanakupa bima tofauti tofauti kulingana na kile ambacho wanakipitia ama changamoto tofauti tofauti ambazo unazo nyumbani, wakiwa na bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Vyote vinahitaji bima kutoka MJN, na wako na bima bei che kabisa kwa ajili ya bajaji yako, pikipiki yako na gari lako. Usisahau ya kwamba wako na bima kwa ajili ya makazi ya manyie, mnaita bima kwa ajili ya nyumba na ofisi. Vile vile wako na bima kwa ajili ya ujenzi ama wengine wanaita bima kwa ajili ya wakandarasi. Na nisisahau kukwambia kwamba bima kwa ajili ya biashara pia inapatikana MJN Insurance, ambapo kushoto kwetu tuko na Kauga Kanzu Classic wanaokupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume, makao makuu yao yakiwepo Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na Arusha Road pale. Kabla sijampa kipaza Miraji mara moja, naomba niseme ya kwamba wanafamilia wengi wameomba Mzee Chembela twende kumtembelea Jumapili, wakisema ya kwamba wengine vya kwao vitapatikana Jumamosi ama Jumapili ama Ijumaa. Kwa hiyo wanaomba tusogeze muda mbele ili wengine wabahatike kutoa kushiriki kwenye michango ambayo tunahitaji kumpelekea mzee wetu, na Miraji atakutajia namba ya mchango kabla hata hatujaanza kufungua kipindi. Miraji, kwanza mimi nataka watajie namba afu nitakuuliza wewe mzima.
Oyo. Mimi namshukuru Mungu nipo poa, nipo poa. Tumepokea ombi la familia kwa sababu Finest ni familia. Watu wameomba kutokana na riziki zao jinsi zinavyopatikana, wengine Alhamisi, wengine Ijumaa, wengine Jumamosi. Kwa hiyo tukasema hii tutafanya wiki ya mwisho Jumapili, chochote kinachopatikana inabidi tukamalize hili zoezi.
Ndio.
Tukisogeza sana siku inakuwa sio jambo zuri. Namba ni ile ile 0769 43 49 67.
Ndio. Ndio.
Jina litakuja Miraji Hamisi mara moja.
Miraji, kuna mengi ambayo yamejitokeza hapa kati, lakini kabla hatujaanza kuyazungumzia tuanze na timu ya taifa, Taifa Stars.
Ndio.
Kesho kutwa sisi tutakuwa ugenini dhidi ya Ethiopia.
Ndio.
Na ukiangalia pale kwenye jedwali letu ama kwenye kundi letu, anayeongoza ni Kongo akiwa ameshinda mechi zake zote.
Ndio.
Anafuata Tanzania ambaye ana pointi, na anafuata Guinea ana pointi 6. Tunafuata Tanzania tuna pointi 4, anafuata Ethiopia akiwa na pointi 1. Kwa namna ulivyoona Ethiopia wakicheza hapa, kwa kikosi kilichoitwa ulichokiona awamu hii, tunawatoboa pale.
Mchezo mgumu, mchezo mgumu, mchezo wa Kongo na Guinea mgumu. Mchezo wetu sisi na Ethiopia vile vile ni mgumu. Kikubwa wachezaji wapambane, wajue nini mahitaji ya taifa. Mchezo mgumu, lakini inshallah na sisi tukifanya dua, inshallah Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi, tutashinda kwa sababu tunauhitaji sana huo mchezo. Ukiangalia gepu la Guinea na gepu letu sisi na gepu la Ethiopia ni hatari.
2 3.
Guinea akimfunga Kongo anaenda na pointi 9. Sisi tukimfunga Ethiopia tunakwenda na pointi 7.
Tena pointi 7. Ndio.
Mchezo wa mwisho tunacheza Benjamin Mkapa. Tunatakiwa Guinea tumfunge.
Yaani kama fainali.
Sasa kama Ethiopia atatuforce tupate suluhu au atabahatika kutufunga, ni hatari sana. Ni hatari. Afu Guinea anaposhinda inakuwa ni hatari kwa sababu anakupotea tayari kashafuzu. Maana yake tukisuluhu tutakuwa tunaenda pointi 5. Yeye tayari kashakuwa na pointi 9. Maana yake mchezo wa mwisho hata tukimfunga sisi tunakwenda na pointi 8. Umeona? Hiyo ni suluhu tu.
Hiyo ni suluhu peke yake. Ndio.
Sizungumzii kufungwa. Hiyo ni suluhu. Kwa hiyo ni mchezo ambao tunahitaji matokeo ya aina yoyote lakini tupate ushindi.
Kwa kifupi ni kwamba kama mtu alikuwa hatambui ni kwamba sisi tunatakiwa pona yetu tushinde mechi zetu zote bila kumsikilizia mtu.
Lakini tusiudiscuss sana mchezo wa Guinea. Sasa hivi tuudiscuss sana mchezo wa Ethiopia kwa sababu Tukichukua vitu viwili kichwani vinaweza kutuchanganya. Tuchukue kimoja kilichokuwepo sasa hivi, mchezo wa kesho kutwa.
Hichi kilichopo hapa
Tumfunge Ethiopia. Tufanye dua, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, tumfunge Ethiopia. Idadi yote ya magoli, lakini tumfunge Ethiopia.
Ndio.
Alafu kutoka hapo ndo tutamdiscuss Guinea. Tupo nyumbani. Maana yake kama tutapoteza, tutakuwa tumepoteza wenyewe kwenye mikono yetu miwili.
Nyumbani.
Nyumbani. Yaani tunashuhudia kabisa, umeona?
Kama letu tunashindwa kufuzu wale pale.
Tunashindwa kufuzu tukiwa nyumbani.
Ndio.
Ushanielewa? Lakini ugenini, umeona Chagamba, tunatakiwa tuungane sana. Ushanielewa? Kwa sababu tupo mbali, maana yake hatutojaliwa kwenda kuisupport yote. Maana yake nazungumzia kwenye kusafiri. Lakini Benjamin Mkapa, kama hujaenda ni makusudi yako. Mechi ya mwisho tunatakiwa tufuzu.
Wewe kama wewe.
Lazima nafasi ya mchezaji wa 12 tuitumie vizuri Chagamba.
Miraji, kuna kitu kimoja ambacho watu wanakisema ya kwamba sisi huwa tunacheza vizuri tukiwa nje, I mean away.
Ya.
Moja kati ya vitu ambavyo mimi naamini kinaweza kikasababisha timu kupata matokeo, ama hichi nisikibebe kichwani.
Hiyo sio kweli. Si tumefuzu kwenda Misri, tumemfunga Uganda nyumbani goli 3. Tumemfunga Uganda nyumbani goli 3.
Nyumbani.
Hiyo ugenini si tulipata suluhu. Maana yake ugenini tulicheza vibaya, nyumbani tulicheza vizuri. Sio kweli Chagamba. Ni game tu inatokea, ni game tu. Michezo mingapi tunashinda nyumbani?
Ipo mingi na mingine tunashinda away.
Mingi. Michezo mingi tunashinda nyumbani, michezo mingi tunashinda away. Mchezo wote tunaopoteza basi hiyo siku hiyo Chagamba tumecheza vibaya.
Kwenye moja kati ya watu ambao walikuwa wanatamani waitwe hata kama hawatocheza wakae kwenye benchi waongeze morali kwa wachezaji, ilikuwa Simon Msuva pamoja na Mbwana Samatta, ambao Simon Msuva nimemwona amejumuishwa.
Mbwana Samatta.
Ni namna ambavyo labda wamekufurahisha kumuita.
Sana sana Mbwana Samatta, Simon Msuva, mimi nilihitaji waitwe hata kama wapati nafasi ya kucheza.
Ndio.
Uwepo wao tu kukaa na vijana, umeona, ni kuongeza morali kubwa sana na kuwaonesha, umeona, nini mahitaji ya taifa na kuwaonesha, umeona, wao nini walikuwa wanachokifanya. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana Chagamba. Tunahitaji sana watu kama wale waendelee kuwepo kwa sababu wao ndo wanajua umuhimu wa michezo na wao ndo wanajua kabisa mechi za ugenini za nyumbani wanachezaje, kwa sababu ni wachezaji wenye madaraja kubwa sana kwenye nchi yetu hii.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kuitwa kwa Mbwana Samatta, kuitwa kwa Msuva, sijamaanisha kama ndo waanze first 11.
Waanze kucheza.
Sihitaji nimuingilie majukumu kocha wangu, ila nahitaji wawepo kwa sababu wamecheza mechi nyingi na wana uzoefu mkubwa, afu na haya mataifa wamecheza kwenye ngazi za vilabu mpaka ngazi za taifa.
Wamecheza mechi nyingi, wana uzoefu wa kutosha, wanajua.
Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kuwepo na kuitwa tena. Si unajua Chagamba, hayo mengine tunamwachia Morocco.
Miraji, umeangalia dabi ya wadada, umeiona eh?
Nimecheki jana, nimecheki.
Simba akasema bwana tuwarudishe kule kule tukozoea kule.
Nimecheki. Unajua kwa Simba Queens kumfunga Yanga Princess, yani sio jambo la kushangaza Chagamba. Sio jambo la kushangaza.
Sio jambo la kushangaza.
Sio jambo la kushangaza. Toka Simba Queens ianze yani ikuwa makali, yani watu wawekeze, wanapata matokeo sana mbele ya Yanga Princess.
Kuwa na makali.
Yanga Princess sio kama hapati matokeo. Tumeona ngao kapata. Lakini unaweza kukuta Simba Queens anamfunga Yanga Princess labda mara tatu mfululizo.
Afu Yanga ndo anarudisha moja.
Ndo anarudisha moja. Kwa hiyo sio jambo sana la kushangaza. Game ilikuwa mzuri. Game ilikuwa mzuri, unaona kabisa ni dabi, umeona ya Simba Queens na Yanga Princess. Watu wanapishana, watu wanagongana, mbinu za makocha. Ndio maana ukija kuangalia hata idadi ya magoli, umeona haikuwa rundo, ni goli moja.
Moja tu.
Unaona kabisa na hata ule mchezo wenyewe kuna kipindi Simba waliwaheshimu sana Yanga kuanzia dakika 15, umeona mpaka yani kuanzia dakika 15 za mwisho, nazungumzia 75 mpaka 90 yake, Simba walilinda goli lao. Kwa sababu Simba walipata goli la mapema kipindi cha pili, waliweza kulinda goli lao. Ingawa nao walitengeneza nafasi kupitia mistake ya Yanga Princess, lakini hawakutumia. Lakini walikuwa waondoki wengi, yani walikuwa wanaondoka kwa kuwastukiza. Yanga Princess wanavyokuja wengi, muona Simba Queens ndio walikuwa wanaondoka wawili kwa mistake yao wenyewe.
Wao wanaondoka wawili watatu.
Lakini walilinda sana goli lao. Ni jambo zuri. Mimi napenda kuona dabi kama vile mechi imeisha na muona kocha wa Yanga Princess, muona na Musa Mgosi wanataniana, yani urafiki. Mimi napenda kitu kama kile. So uadui na kwa sio kitu kizuri. Yani nimefurahi sana, wachezaji wanasalimiana, mashabiki wanataniana, makocha Wanataniana.
Lakini
Yaani unaona kabisa ndio kitu ambacho sisi tunakihitaji. Hata huku kwa wanamume tunahitaji vitu kama vile.
Lakini Miraji, nimegundua kwamba mashabiki wa Simba wako serious sana na dabi ya wanawake kuliko wanaume. Yaani hii dabi ya wanawake hii ndio mmeamua kutafuta pa kujifichia kwenye mambo ya dabi.
Subiri nikwambie kitu kimoja Chagamba. Subiri nikwambie kitu kimoja. Sio sehemu ya kujifichia. Ukiangalia hata ule msimu ambao waliochukua JKT, umeona ubingwa. Umeona? Tulikuwa tuna support sana timu yetu Simba Queens, wala sio uongo. Mashindano yanachezeka Chamazi kabla uwanja wa KMC bado.
Uhuru.
Kabla KMC bado. Umeona kwa game kwa zinapigwa sana Chamazi. Ushanielewa? Watu walikuwa na support sana, umeona timu yao. Na hata ukiangalia katika misimu ya karibuni Simba Queens anafanya vizuri, watu wana support sana timu yao. Ushanielewa? Yaani kuna kipindi fulani unakumbuka Chagamba mpaka kuna kauli nilitumia kama inafika hatua sasa tunaenda kujificha kwa Simba Queens. Kipindi hiko tunafanya sana vibaya Simba wanamume huku. Unakumbuka? Yaani kusapoti. Umeona kwa kusapoti kwa wanamume kwa Simba Queens haijaanza leo. Yaani haijaanza Kwa hilo Chagamba unatakiwa utupe tiki yetu, hatujaanza leo.
leo. Yaani nimeona jana ni furaha iliyokuwepo jana nikasema yani hapa Simba
lazima uwasapoti. Unajua nini Chagamba? Mpira sasa hivi unakuwa sana. Mpira unakuwa. Angalia hata madada zetu wanavyoenda nje ya nchi. Umeona? Maana yake unaona kabisa kama watu wa nje wanawaangalia hawa madada zetu, maana yake wanaiangalia mpaka ligi ya wanawake. Sasa kama sisi tutashindwa kusapoti, hata wao tutawavunja nguvu. Umeona? Kwa hiyo wanapokwenda nje wanajua kabisa huku nyuma kuna watu gani sisi tumewaacha. Huku nyuma kuna watu gani walikuwa wanatusapoti. Kwa hiyo kwenda viwanjani kama vile ni jambo zuri. Hata ukiangalia ile ngao mashabiki wa Yanga wengi walijitokeza. Umeona? Hata ukija kuangalia mechi ya jana mashabiki wa Yanga wengi walijitokeza. Mpira sasa hivi Chagamba unakuwa sana. Na ukuaji wa mpira unaendana vile vile na sapoti. Kwenda viwanjani, kununua vifaa vya klabu, umeona, kuingia kwenye mitandao ya kijamii ya klabu, huo ndio ukuaji wa sasa. Lakini kama kila kitu tutakuwa nyuma, hatuwezi kuwapa sapoti madada zetu.
Jana nimeona alichokiandika Feti Densa, nimeamini kwamba hata kule bato ni kubwa. Kule kwa wanawake pia bato ni kubwa. Feti Densa kwa mara ya kwanza kaandika caption moja ndefu.
Unajua kwa nini anaamini? Kwa nini anaamini kitu kama hiko?
Ndio.
Akiangalia kwanza upande wa mchezaji 12 full house. Na akiangalia watu jinsi wanavyotambiana. Ushanisoma, na akiangalia na bato umeona la dakika 90, yani yeye sasa kwenye pitch anaona nini sasa hivi kinachoendelea na nini sasa hivi kinachobadilika. Kikubwa tunahitaji amani kama ya jana.
Feti Densa ni mchezaji umemfuatilia kwanza?
Sana sana, ni mwanadada ambaye namkubali sana. Ukinitajia katika wachezaji wa Simba Queens, na wakubali mmoja wapo ule pale, kuna ule Korozone, namkubali sana.
Na amedumu kwenye kiwango
Kuna ule Asha nani?
Unamaanisha Vivian Corazon.
Asha Jafari, na kuna mwingine ule anaitwa Mwinuke yule ambaye sasa hivi ana shida kidogo na klabu yake. Umeona? Yaani wengi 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 sana na wakubali. Wanapiga kweli kazi. Hata timu ikipotea unaona kabisa jinsi wanavyopambana. Na hata huyu kiungo alomchukua sasa hivi anacheza namba 10 aliyotoka Yanga. Naona ni raia, ni mgeni yule. Ni mgeni.
Ndio, ndio.
Sio mzao hapa, mgeni. Unaona kabisa anastahili kulipiwa vibali. Anastahili kulipiwa vibali.
Kulipiwa vibali.
Anapambana. Kuna wachezaji wengi kama kapteni, umeona ule wanamuita Bobo, ule wa Yanga Princess alikuwa Simba Queens, namkubali sana.
Ndio. Kile chuma.
Kile chuma anapiga kazi.
Alafu kuna beki namba 3 yule.
Kuna yule steka wao ule Alweka Bridge yule Mkenya, Odong, namkubali naye anapiga kazi. Ushanisoma? Kwa hiyo naona kabisa Simba Queens, umeona, na Yanga Princess wana viumbe, yani wana viumbe.
Nakupata. Wameweka kweli.
Yani tunapoelekea tunaelekea pazuri, sio pabaya.
Tunapoelekea
Pazuri, sio pabaya.
Miraji, twende haraka haraka hapa, kuna issue ya zile sindano na matikiti maji si na nini na nini vitu fulani ambavyo yani umeona?
Nimeona msemaji wa bodi ya ligi nimemsikia. Nimemsikia kafafanua vizuri. Ni vitu ambavyo vya hatari. Maana yake kile kitu nao wamechukulia sasa hivi kiusilia sana.
Yaani hawajakubali kibaki tu mitandaoni.
Na wametoa angalizo, wametoa angalizo kama vitu ambavyo vile vinatumika, maona sio vizuri. Unaona, na kama vitumiki basi watu wasijaribu kabisa kutumia, kwa sababu adhabu yake inakuwa kubwa.
Sasa ukibainika
Tunaona wenye mpira wao kwa kina Pogba, umeona mpaka inafika hatua wanaonewa huruma.
mimi naona kama anazeeka yule.
Adrian Mutu ishai kumkuta kitu kama kile pale, ushansoma. Samuel Eto'o alishakupimwa mara mbili akiwa Inter Milan na akiwa Barcelona alishakupimwa mara mbili. Yaya Toure alishakupimwa, sijui unanielewa. Kwa hiyo wangekutwa nao na hatia, adhabu kubwa sana ingewakuta. Na adhabu ya kutumia hivi vitu hauwezi ukakuta hata siku moja adhabu yake ndogo, adhabu yake inakuwa kubwa sana.
Lazima iwe kubwa.
Sasa na ukiangalia hizi tetesi hapa zilovuma, unaona kabisa yani mtumiaji sio mmoja, maana yake watumiaji wengi.
Ni kama una hujumu hivi.
Sasa ile ni hatari kama lile jambo linakuwa vile, ushanielewa.
Ni hatari.
Lakini hayo mambo mengine tuombe Chagamba ziwe hivyo hivyo tetesi, umeona, na tuombe isitokee, kwa sababu kama ikitokea tusichekelee kwa wale ambao tufungiwa, lakini vile vile tutakuwa tumechafua ligi yetu. Tunavyopewa nafasi ya sita, watu wanaangalia vitu vingi sana. Sasa kigundulika kitu kama kile, tutakuwa tunafika kwa bahati mbaya, na tutasababisha uchunguzi utakuwa mkubwa zaidi.
Kikigundulika kitu kama kile itaonekana tumefika kwa bahati mbaya. Tukimaanisha kiwango cha dakika 90.
Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo umeona vibaki kwa tetesi, na kama watu walikuwa wanatumia wasitumie, na kama walikuwa watumii wasitumie kabisa, kwa sababu adhabu yake inakuwa ni kali sana, kali sana ya.
Basi wasitumie kabisa. Miraji, mimi kati ya taarifa ambayo imenifurahisha ni kwamba Simba mmekubali kwamba mechi ya tarehe 22 dhidi ya Pamba itwangwe tu. Wakati wengi walikuwa wanatarajia kabisa kwamba huenda ile mechi ikaahirishwa kwa sababu hizi timu kubwa zina michuano ya kimataifa tarehe 26, tarehe 27.
Ndio.
Kwa hiyo mimi binafsi nimefurahi kwa sababu kwanza tunapata ladha ya ligi kuu mapema kama vile ambavyo ratiba ilivyokuwa kwako.
Ni sawa mchezo kuchezwa kwa sababu benchi la ufundi wao ndo wamehitaji ile mechi.
Kocha ameiomba.
Maana yake nazungumzia sio kocha peke yake, alikaa na wenzake wakadiscuss, wakaona tunakaa muda mwingi bila kucheza mechi, afu tunaenda kucheza mchezo mgumu sana. Alafu hiyo timu tunaenda kucheza nayo hatujawahi kucheza nayo hata siku moja.
Kweli, ni kweli.
Kwa hiyo hatujui wanatumia mifumo gani. Kwa hiyo sisi lazima tuwe sawa zaidi, ingawa tupo nyumbani, umeona tuna mchezaji wa 12, lakini huyu mchezaji wa 12 kama sisi hatutokuwa sawa tunaweza kumdondosha. Lazima tuwe sawa. Michezo ya kirafiki sasa hivi ni migumu kupata kwa sababu wachezaji wengi wapo mapumziko na wachezaji wengi wameitwa national team.
Ndio. Na wana ratiba zao pia.
Na wana ratiba zao pia. Kwa hiyo wameona bora huu mchezo wa ligi tuupate. Turudishe tarehe 21, lakini bodi ya ligi wamesema mtacheza tarehe 22. Ni jambo zuri, ni jambo zuri kama benchi ya ufundi wamethibitisha wao, mi no doubt. Kwa sababu wao ndo wanakaa na wachezaji, wao ndo wanajua huu mchezo tunaenda kucheza ni wa aina gani, tunatakiwa tupate mechi ya kirafiki aina gani. Kwa hiyo wao mona kama wamejithibitisha, sisi tutawaunga mkono.
Miraji, tukitoka hapo hapo kwenye huo mchezo inasadikika kwamba Pamba kuna watu wamemwaga vitita, bwana mnyama afe, pesa hii hapa. Na achana na hiyo tu, kuna zingine zinasema kabisa ya kwamba kuna miundombinu fulani hivi.
Ndio.
Kuna miundombinu Pamba kama Pamba si maandishi matatu.
Ndio. Unajua Chagamba, kuna kitu kimoja Chagamba ukifuatilia. Sisi hatujawahi kucheza mchezo wowote ukawa rahisi na timu ambayo inaotoka Mwanza.
Timu yote inayotoka Mwanza.
Timu yoyote inayotoka Mwanza, huo mchezo kwa Simba huwezi kuwa rahisi. Angalia Geita, umeona, angalia wale nani wale Toto, Gwambina, sijui unanielewa.
Gwambina kipindi kile.
Kwa hiyo mchezo wote hauwezi kuwa rahisi. Ushasoma, sio Pamba tu, mchezo wowote na timu yoyote inayotoka elia ya Mwanza, sijui Geita, yani kanda ya Ziwa, tukicheza nao sisi mchezo huu mwepesi, mchezo unakuwa mgumu.
Pale CCM Kirumba. Kanda ya Ziwa yani.
Kwa hiyo vitita ni kweli ni vipo, mimi mwenyewe nimefanya uchunguzi wangu, vitita kweli vimewekwa, tena vimewekwa pande mbili. Kuna mwenye mji wake kaeka mzigo, na kuna wenzangu na mimi nao wameweka mzigo.
Ne? Ni hiyo ya mwenye mji wake mimi nimeisikia.
Sasa na kuna wenzangu na mimi nao wameweka mzigo.
Wale individual mmoja mmoja yule.
Na imefika hatua kuna watu wengine wamehamisha mpaka kambi.
Wametia mzigo kwamba kambi sio hapa tena.
Yani wameenda mafichoni huko.
Wameenda polini.
Unajua mambo hayo bwana, yanikumbusha mtu anakimbia kwake.
Anakimbia kwake akamwambia mechi tusichezee nyumbani hapa. Tafuta sehemu nyingine. Miraji.
Kwa hiyo mechi ngumu, mechi ngumu Chagamba, mechi ngumu, wala tusiongopeane. Pamba wanataka kuonesha ukubwa wao mbele yetu sisi.
Kule waliko.
Na wanataka kutumia vizuri uwanja wao wa nyumbani mbele yetu sisi. Lakini Chagamba tukiungana, si ndio? Na tukiwa letu moja, huo mchezo tunaenda kuwini. Lakini kama tutakuwa tuna makundi makundi, tukiwadharau Pamba, letu haliwezi kuwa moja, huo mchezo ni mgumu sana. Ni mgumu, ni mgumu sana. Na kila siku zinavyozidi kwenda ndio ugumu wa mchezo umeona unazidi kuongezeka.
Unavyozidi kusogea ndio.
Ushanielewa Gamba? Kwa hiyo tujipange sana, ni mchezo mgumu, sio Pamba, kwa timu yoyote inayotoka kanda ya Ziwa izidi ya Simba, hasa wakiwa nyumbani, huo mchezo sio rahisi.
Kanda ya Ziwa dhidi ya Simba.
Sasa ukiacha ahadi mbili za mwenye mji wake, wenzangu na mimi, Inafika hatua mpaka timu inahamishwa kambi sehemu ilipo.
Mliofanya nini? Na wako kawaida kawaida.
Unaona kabisa ugumu wa huo mchezo. Lakini Chagamba tukiungana na letu likiwa moja, insha Allah tunashinda huo mchezo.
Lakini mechi kama hizo mimi ndio huwa nazipenda kwa sababu hata mkishinda goli moja lile vibe la kushangilia waga mnamaanisha kweli.
Ehe, tunamaanisha kwa sababu ule ugumu ndio unasababisha vibe iliyo kubwa. Ule ugumu ndio unasababisha vibe iliyo kubwa.
Bwana, taarifa ndo kama hiyo, lakini kukumbusha kwamba issue ya kwenda kwa Mzee Chembela, familia wameomba iwe ni Jumapili, kwa sababu kuna wengine ambao riziki yao inapatikana kesho, kesho kutwa na siku zinazofuata kabla ya Jumapili. Lakini sisi tukaona kabisa kwamba siku ambayo familia mmeiomba Jumapili tuifanye kuwa siku ya mwisho kufanya mkusanyiko wa hicho ambacho kitakuwa kimepatikana, tumpelekee mzee wetu. Mpaka sasa hivi anasumbuliwa na ganzi. Nafikiri nikisema ganzi, halafu nikikwambia upande mmoja kuna wanaoelewa moja kwa moja ya kwamba anasumbuliwa na kitu gani, lakini ni mwanafamilia wetu almaarufu kama mzee wa kibuyu, mzee ambaye msimu ukianza tu kibuyu kinamwambia bingwa ni nani. Ndio huyo huyo mzee ambaye tunamzungumzia, anapatikana pale station. Tunahitaji chochote kitu kutoka kwako. Lengo kubwa ni twende tukamtembelee mwanafamilia mwenzetu. Nitampa Miraji akutajie namba yake ya mchango, afu vile vile atanirudishia mimi mic nimalize.
0769 43 49 67 Miraji Hamisi mara moja.
Kumbuka kwamba tulikuwa tunawezeshwa na MJN, mabingwa wa bima nchini Tanzania, wakiwa wanakupa bima tofauti tofauti kulingana na changamoto zako ama maisha ambayo unayapitia kila siku, wakiwa na bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Na usisahau ya kwamba MJN hao hao wanakupa bima kwa ajili ya makazi, na MJN hao hao wanakupa bima kwa ajili ya ujenzi ama bima kwa ajili ya wakandarasi, bila kusahau ya kwamba wako na bima kwa ajili ya biashara. Kauga Kanzu Classic ambao wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume, wanapatikana makao makuu yao Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Lakini kwa wale ambao mnapatikana Dodoma, wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na Arusha Road. Shukran sana, tukutane tena wakati mwingine ambao utaturuhusu mimi na Miraji bwana moja kuonekana kwenye touchline. Shukran.